Karibu kwenye darsa na Dr. Shafii The Don. Awali ya yote anza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwa Dr. Shafii The Don. Leo Dr. Shafii The Don anaelezea kuhusu limbwata. Je, unalifahamu limbwata au umeishia kulisikia tu? Kwa wanaofahamu limbwata lipo inawashughulisha sana wanaume zenu. Hakuna mwanaume mgumu mbele ya limbwata. Wote ni laini kama mkate mbele ya chai, labda awe hana pesa tu. Maana mwanaume kama huna pesa utarogwa na nani? Hakuna mtu yeyote atakayekutaka au kukuroga. Ziko limbwata za aina nyingi, lakini shuntama ya Bukoba ni kiboko. Yaani ukilishwa hiyo mwanaume unakuwa ndio mke. Akikohoa tu unaitika. Akikwambia Baba Hanifa usisahau kufua zile nguo, basi wewe unaitika tu. Nimeshafua zote kitambo bebi, hadi chupi nimekufulia. Ndio namalizia kudeki, mke wangu si hofu, wewe ni wangu tu. Akisema tena Baba Hanifa nipikie chapati, nawe unapinda mgongo na kusukuma chapati. Mara unaosha vyombo na kuchambua mchele,wakati mke wako yuko sebuleni anaangalia tamthilia. Kuna mama mmoja amewahi kusema kuwa alimlisha limbwata mume wake mpaka akawa anamuonea huruma, kwa maana anasema hata akiwa anakuna nazi, basi baba anasogeza kigoda anakaa anakuna yeye. Kuna mwanamke mmoja aliwahi kusema kuwa yeye hataki kabisa kumwekea mume wake limbwata, kwa sababu haya mambo ya mwanaume kukaa home na kubaki kusema ndiyo mke wangu kila siku hayataki. Amesema raha ya mwanaume amshughulishe, mara achelewe kurudi home, wagombane kidogo, waombane msamaha, agundue walau anakamchepuko tu kumkasirisha, yani wavurugane. Sio jitu lina kazi ya kusema I love you my wife, muda wote limejaa sebuleni mapema. Wanawake bwana, kuna wengine wana vituko, kuna wengine hawataki hayo mambo. Halafu wanaojua kama umelishwa limbwata ni ndugu na marafiki zako wa karibu. Wewe hutojua lolote, na ukiambiwa unakuwa mbogo kabisa, tena huelewi. Eti utasikia, bebi, wanasema umenipa limbwata. Mimi naona wananionea wivu tu. Mapenzi kusaidiana, au sio mke wangu? Mimi kukusaidia kufua, kupika, kudeki, kuosha vyombo na kuwafulia watoto nguo inawahusu nini? Hapana chezea shuntama ya Bukoba. Shuntama humfanya mtu akupende sana, anakuwa kama kichaa, tena haambiliki wala hashikiki. Kila utakalosema yeye ni ndio, hakuna kupinga. Si unaona wanaume wa Kihaya walivyo wakorofi na wagumu, lakini kwa wake zao wote kimya. Anasema Dr. Shafii The Don, sio mimi, sitaki ugomvi na Wahaya kabisa. Kuna kitu kingine inaitwa genda ugaruke, yani nenda urudi. Ukilishwa hii kitu umekwisha kabisa. Popote utakapokwenda lazima urudi kujisalimisha. Hii wanaitumia sana michepuko. Umesafiri zako kwenda Tanga kikazi, ukaenda kuila huko mwanangu, lazima urudi tena Tanga. Usiporudi basi utarusha mshahara. Kosa tu akupigie, bebi sina hela, lazima atakuharibia mudi kabisa. Yaani utajisikia kukosa amani, chakula hakishuki, full kuhuzunika, bibi wako wa Tanga anataka hela. Utatafuta mkopo kwa udi na uvumba ili utume, na ukituma tu basi utapata amani ya moyo. Halafu hii kitu ikikukolea unachukia hadi kazi, unataka ubaki na mkeo nyumbani tu akutume. Halafu ukiwa nyumbani mwanaume unazima simu kabisa, upatikani. Mke sasa ndiyo anakuwa mume. Zipo teknolojia mbalimbali za kutengeneza limbwata, anasema Dr. Shafii The Don. Teknolojia ya kwanza inaitwa teknolojia ya nyama katika tendo la ndoa. Teknolojia hii, mwanamke huchukua kipande kidogo cha nyama saizi ya kipande cha mshikaki na kukiweka ukeni kwa muda wa siku kadhaa kulingana na maelekezo ya mganga wake. Baada ya kinyama hiki kurostiwa vizuri, unaandaliwa ugali na kachumbari yenye pilipili kwa mbali, halafu mzee unapewa kitoweo hicho baada ya ile kazi takatifu. Ukiingia kwenye 18 zake ukaila, yani fulu kumsifia mpenzi wako kuwa anajua kupika, kumbe anakupika bila ya kujua. Kifuatacho sasa ITV. Kama ni mchepuko utahamia kwake, na kama ni mkeo basi fulu kumganda muda wote kila aendako. Teknolojia ya pili ni kuning'inizwa kwa jina lako juu ya mti. Kwanza mganga ananena kwa lugha na matunguli, akimaliza anaandika jina lako kwenye karatasi, halafu linaning'inizwa kwenye mti mrefu.
Upepo unapovuma na karatasi huyumba, ndio akili yako inavyoyumba na kubaki kimuwaza huyo mwanamke aliyekutenda. Mimi niliwahi kupigwa hii kitu. Niliteseka kwa miaka kadhaa hadi pale jirani yangu aliponitonya kuwa mke wako kaning'iniza tarasimu juu ya huu mti wa mzambarau, na huo mti ulikuwa uani kwetu. Nilipanda juu ya mti nikaifungua ile kamba, kisha nilimpa kipondo cha mbwa koko. Akafunga virago vyake na kwenda kwao. Tangia mwaka 2013 hadi leo naishi kwa raha na amani, anasema Dr. Shafii The Don. Teknolojia ya tatu ni matumizi ya manii, yani mbegu za kiume. Hapa mwanamke anapeleka mbegu zako kwa mganga wake ili akutengeneze. Anazipeleka manii hizo kupitia kitambaa au nguo ya ndani itakayotumika kufutia baada ya tendo takatifu. Ghafla mwanaume unaanza tabia za ajabu. Mara utasikia, Mama Ashura, siku hizi napenda kupika. Sasa toka lini mwanaume ukawa na hamu ya kupika? Mzee anaanza kwenda sokoni kutafuta nyanya, pilipili, karoti ili akarangize. Jaribu mwambie kuwa wewe umerogwa uone atakavyokutimua kwake kama mbwa koko. Hii kitu siyo kabisa aise. Teknolojia ya nne ni kutumia nguo ya ndani kama kichujio. Hapa mwanamke mshenzi hutumia chupi kuchujia kinywaji anachotaka kumpa mwanamme. Mwanamke hushusha chupi yake hadi katikati ya miguu chini ya magoti kabisa. Kisha anaweka dawa aliyopewa na mganga wake juu ya hiyo chupi. Kisha anaweka kikombe au glasi chini yake na kumimina kinywaji kupitia juu ya nguo na kufika kwenye kikombe au glasi. Baada ya hapo, mzee unakunywa, dishi linayumba, ujanja wote unakwisha. Hapo kinachofuata mwanaume unapooza sana. Tena kilichobaki ni kuwahi kutoka kazini na kurudi nyumbani na kujaa sitting room ukisubiri kuitwa na mama ukasukume chapati za chai asubuhi. Kwa maisha tunayoishi wanaume, hakuna namna ya kujikinga zaidi ya kuongea na Dr. Shafii The Don akupe mbinu, au kama vipi mshirikishe Mungu wako tu kama una mahusiano mazuri naye. Na utajuaje kama umelishwa limbwata? Hizi ni dalili za mtu aliyelishwa limbwata. Dalili ya kwanza ni kumpenda kupita kiasi na ukawachukia mpaka familia yako, hata mama yako mzazi. Dalili ya pili, kumtii mtu katika mambo yasiyofaa. Mwanaume unakabidhi kipato chako chote kwa mchepuko ili akupe za kunywa bia tu. Akikunyima hata haulalamiki, unaishia kusema tu asante bebi. Dalili ya tatu, kumpenda mtu muda wote na kutamani kuwa naye kila wakati. Mwanaume unajikuta umekaa jikoni na mke wako, unakata nyanya, umemshikia nyama, yani omba isikupate hii kitu. Na dalili ya nne, unakuwa na hamu ya ngono muda wote. Kila ukimuona unapata kiu ya tendo la ngono. Dalili ya tano, kuwa na wivu kupita kiasi juu yake, kwamba akichelewa kurudi nyumbani tu, wewe huku presha inapanda, roho inadunda, nyumbani hakukaliki kabisa. Dalili ya sita ni kumwogopa na kumheshimu zaidi mke wako kuliko mtu yeyote yule. Dalili ya saba ni kufanya chochote ili mradi aridhike, kama ni kuuza nyumba, kukopa au kufanya lolote lile, ili mradi mke wako afurahi. Mimi kwa leo ninaishia hapa. Kumbuka kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata darasa na maarifa kutoka kwa Dr. Shafii The Don. Unaweza kumpigia kupitia simu namba 0692 00 75 75 au unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_shafineyz.